Fainali ya Mapinduzi Cup baada ya Namungo FC kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Jamhuri katika mchezo wa kundi A wa mashindano hayo yanayoendelea huko visiwani Zanzibar. Priska Kishamba ana taarifa nyingi kutoka visiwani humo.
Yanga wametinga hatua ya nusu fainali ya Mapinduzi Cup msimu huu baada ya Namungo kushinda goli 2-0 kwenye mchezo wa kundi A ambao umewakutanisha timu hiyo na Jamhuri jioni ya leo. Jamhuri wameaga mashindano baada ya kutoka suluhu kwenye mechi ya kwanza na kupoteza mechi ya leo, wakati Namungo wakimsubiri mshindi kwenye mchezo ambao unaendelea hivi sasa kati ya Simba na Mtibwa Sugar. Simba wana pointi 3, Mtibwa Sugar wana pointi 3. Timu zote hizi zilishinda kwenye michezo yao ya kwanza. Atakayefungwa kwenye mechi ambayo inaendelea hivi sasa atakwenda kukutana na timu ya Namungo kama best loser ili apatikane mmoja atakayeungana na Simba na Yanga pamoja na mshindi wa mechi ya kesho kati ya Azam na Malindi. Kwenye kundi A tayari Yanga imefahamika amepita. Kwenye kundi B mshindi atapatikana hii leo ambaye atakuwa amekwenda moja kwa moja. Atakayekuwa amepoteza ndiye ambaye atakwenda kucheza mchezo wa best loser. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, kocha aliyekuwa mwenyeji ni Namungo amezungumza Hemedi Morocco, ambapo kwenye kikosi cha Namungo leo kumeonekana wachezaji wapya na amekiri kwamba wachezaji hao wako kwenye uangalizi kwa sababu wako kwenye dirisha la usajili. Anatazama ni nani ambaye anaweza akaingia kwenye kikosi chake. Amemtaja pia Eric Kwizera miongoni mwa wafungaji wa magoli ya Namungo hii leo.
Most of the player tunaangalia, tunajaribu, unajua dirisha dogo ili sio, kwa hivyo kila mtu anahangaika hangaika kuhakikisha kwamba ana replace some chances ambazo ziko open. Kwa hivyo na sisi pamoja hapo, baadhi ya wachezaji nahisi kama wataturidhisha, tunaweza tukawagaia nafasi kujoin na sisi kwenye ligi mwaka. Nisingeliweka wazi kwa sababu ni mambo ya technical zaidi, lakini nahitaji kupata kazi wachezaji wawili watatu hivi ili ku replace zile au ku manage baadhi ya position kwa sababu zina mchezaji mmoja mmoja, sio? Nafikiri tukipata wachezaji wawili watatu tunaweza tukakava na tukawa better zaidi kuliko hivi. Labda mjui Umudi sana kuliko mimi. Umudi anaanza kucheza mpira alikuwa anaanza center defender kabla ya kuja midfield. Kwa hivyo napenda mchezaji ambaye anacheza nafasi nyingi kwangu mimi fine. Ukimwona mchezaji anacheza nafasi zaidi ya tatu is better. Kwa hivyo leo unaweza kumuona yuko defensive, kesho kutwa ukamkuta yuko defensive midfield. Nafikiri ni uwezo wake, kwa hivyo hakuna kitu kigeni kwangu. Sio. Eric ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri na tumejaribu kumwangalia kabla hata hatujaondoka kwenda Khartoum pale, nafikiri tulikuwa naye kwenye training ile ndogo ndogo na nafikiri ameprove kwamba anaweza akacheza na akatusaidia. Kwa hivyo nafikiri moja ya igizo jipya atakuwa yeye.
Kocha wa Jamhuri yeye amekiri kwamba wamefanya vibaya, lakini kuna ambacho amekipata kutoka na vijana wengi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kumaliza mechi hii salama. Ndiyo tumepoteza mechi ya Namungo leo, tumefanya mistake, Namungo wameweza kuitumia. Namungo ni timu nzuri na sisi tulipata nafasi lakini tumeshindwa kuzitumia. Game plan yetu ni ile ile tuliocheza na Yanga, lakini ilikuwa ni bahati mbaya tu. Mabeki wangu wamefanya mistake, Namungo wamezitumia, sisi Namungo wamefanya mistake, sisi tumeshindwa kuzitumia. Kikubwa nilichokipata, kwanza nashukuru mwaka huu timu yangu imekuja kivingine. Kwanza hilo nashukuru, tofauti na mwaka jana na mwaka juzi. Mwaka huu nimekuja nimepambana na watu wote wameona, watoto ni wadogo lakini tumepambana vizuri tu.
Oscar Mirambo, mkurugenzi wa ufundi wa TFF, yuko Zanzibar na amekuja kwa kazi moja tu kama technical director wa TFF, lakini vile vile kuiwakilisha shirikisho hilo katika masuala ya kimichezo ambayo wao wanayasimamia. Ana lipi la kuyazungumzia mashindano ya Mapinduzi?
Kwanza kazi yetu kubwa kama shirikisho na kama idara ni football development. Kwa hivyo popote pale ambapo mpira unachezwa, maanake tunataka tuone kwa maana ya kufanya tathmini katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni quality za wachezaji kwamba wanakuwa wamekuaje, lakini pia eneo la pili ni kwa walimu kuona kwamba walimu wetu wanawasilishaje mafunzo kwa vijana, na baada ya hapo manake pia tuangalie quality ya namna ambavyo waamuzi wanafanya kazi. Kutokea kwenye hayo manake unaweza sasa ukafanya plani na ukajua sofa umekanyaga umesimama sehemu gani na nini ambacho unapaswa kukifanya. Kwa hiyo platform kama hizi zinatupa nafasi za kuangalia pia ni namna gani soka la nchi yetu kwa maana ya timu za bara na timu za huku visiwani zinafea kiasi gani zinapokuwa zinakutana. Kwa hiyo ili mwisho wa siku tuwe tuko na position ya kusema Kwamba so far tunafanya vizuri kwenye eneo hili kwa upande huu, na upande huu bado tuna changamoto hizi ambazo sote kama nchi tunapata kujielekeza kwenye kuzitatua ili mwisho wa siku kama taifa tuweze kupiga hatua. Deni ambalo tuko nalo kwenye vision ya shirikisho ni kubwa, na kama ni kubwa maana yake ni lazima kwanza tuwe tuna picha halisi ya mpira wa nchi yetu ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza kufikia pale ambapo tunakusudia kupafikia, kwa maana ya kulifanya taifa kuwa ni taifa kubwa kwenye medani ya mpira wa miguu.
Kesho ratiba inaonyesha ni mchezo mmoja pekee utapigwa kati ya Azam ambao watacheza na Malindi kwenye mchezo wa kundi C. Ikumbukwe tayari Mlandege wameaga mashindano, hivyo basi mshindi wa kesho kati ya Azam na Malindi ndiye ambaye atapata nafasi ya kwenda moja kwa moja kwenye nusu fainali. Azam ana pointi 1, Malindi ana pointi 1 ambayo alitoka suluhu na timu ya Mlandege. Kutoka Zanzibar, hii ni Sports Extra Clouds FM, mimi ni Priska Kishamba.
Asante sana Priska Kishamba kutoka huko visiwani Zanzibar na taarifa ya michuano ya Mapinduzi ambayo inaendelea kushika kasi visiwani humo. Kama nilivyokujuza pale awali, mchezo ambao unaendelea hivi sasa ni mapumziko Simba dhidi ya Mtibwa, Simba wakiwa wanaongoza kwa magoli 2-0. Madenge Athumani Miraji akifungia Simba goli la pili kabla ya goli la kutangulia lilofungwa nasema Hassan Dilunga, yes, aliyefunga goli la pili la kwanza kwa Simba wakiwa wametangulia.
Hassan Dilunga.
Lakini nimekiangalia kikosi cha Simba naona bado mabadiliko kama ambavyo tumeona kwa Yanga pia kikosi. Tadei Lwanga kiungo huyu naona hapo nafasi, mechi ya kwanza alicheza, mechi ya pili kwenye ushambuliaji, mechi ya kwanza alianzishwa Kagere, mechi ya leo kaanzishwa Mugalu.
Mugalo.
Lakini pia naona kwenye nafasi ya ulinzi pale katikati Simba naona kuna mabadiliko, Bernard Agele mchezaji mpya huyu.
Wachezaji ambao wanafanyiwa majaribio hawa.
Yupo muonekano wake kiduku nini, inaonekana mtu
Tulikuwa tunaongea na Isa Maeda, tukawa tunaleta ufananisho wa nani Bernard na Mwalimu Busungu.
Busungu au Bosu yule beki wa Yanga wa zamani.
Mwalimu Busungu Sogo, yule ni Vincent kwa muonekano.
Kwa kiduku au
Yule ni Vincent Busungu, yule Mwalimu Busungu. Kwa muonekano ukiangalia kiduku of course, na yeye Mwalimu alikuwa ni mtu wa kunyoa viduku sana, lakini pia hata weusi wake anafanana kidogo na Mwalimu Busungu.
Lakini nafikiri kikubwa ambacho binafsi najifunza kupitia michuano hii ni namna ambavyo kila timu imekwenda na malengo yake tofauti. Ukiangalia kwa mfano, ukiangalia kwenye kikosi cha Simba kama ambavyo umezungumza hayo mabadiliko ya kuwepo kwa baadhi ya wachezaji ambao wanafanyiwa kama majaribio, lakini hivyo hivyo pia tumeona hata kwa Namungo ya Hemedi Morocco namna ambavyo kuna maingizo mapya ambayo anajaribu kuyapa nafasi.
Namungo.
Unajaribu kuangalia hizi ni timu mbili ambazo zipo katika michuano ya kimataifa, zinawakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti nafikiri hasa kwenye hili nadhani nitaizungumzia zaidi Namungo ambayo hakuna mabadiliko yote kwenye benchi lake la ufundi, kwa maana Morocco ndiye ambaye anaweka plani zake pale ili ziende kumsaidia pia kwenye michuano ya kimataifa. Kwangu mimi nafikiri imekuwa ni kitu kizuri kidogo, hasa kwa ukiangalia kwa Namungo sio timu yenye kikosi kikubwa sana kwa kulinganisha labda na timu kama Azam, Simba au Yanga. Kwa hiyo kitendo cha wao kwenda kule sio kwenda kutunishiana misuli na hawa watu, unakwenda ukiwa una malengo yako tofauti, kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao unadhani hawa unaweza wakawa ni maingizo mapya kwenye timu wakaisaidia timu. Nafikiri imekuwa ni kitu kizuri sana na wameonyesha umuhimu mwingine wa aina hii ya michuano ya Kombe la Mapinduzi katika kipindi hiki ambacho timu zinafanya usajili, ligi zinaendelea. Kwa nadhani imekuwa ni kitu kizuri.
Nimeona Humudi kwenye mechi zake mbili zilizopita anachezwa kama beki wa kati na ameonekana akifanya vizuri sana, lakini nimeona Eric Kwizera mchezaji ambaye pia yuko kwenye majaribio katika klabu hiyo, mechi mbili jana na Yanga, leo ambapo kafunga pia leo amecheza vizuri sana, na tumesikia hata kwenye interview Morocco ameshasema moja kwa moja huyo atakuwa ni mchezaji wao kwa namna ambavyo wamemwangalia si tu kwenye michuano ya Mapinduzi, hata kabla hajacheza mchezo wa marejeano wa Al Hilal Obedi tayari amesema walishakuwa naye. Kwa hiyo Mapinduzi tuseme pia inaweza kuwa ni platform nyingine ya vilabu kuangalia wachezaji ambao wanawasajili kwenye mechi za ushindani katika dirisha dogo.
Yeah. Ni kweli kabisa. Na ukizungumzia kwa mfano kwa Kesi ya Kwizera leo alikuwa man of the match, kapata mpunga wake wa shilingi 200,000 na ni jambo jema kwa sababu ukiangalia kwa timu kama Namungo na ukisikiliza maelezo ya kocha Morocco, kuna kitu ambacho unakiona kwamba Morocco anataka kuwa na kikosi kipana cha wachezaji ambao ni washindani kwa kuangalia uhalisia wa kikosi chake kabla ya michuano hii ya Mapinduzi, lakini pia namna ambavyo amekuwa akiperform katika michuano ya kombe la shirikisho.
Yes.
Kwa hiyo anahitaji kweli kuongeza nguvu. Lakini issue ya Umudi alisema kwamba hapo kabla alikuwa anacheza kama central defender.
Yes.
Kwa hiyo sio jambo geni, yeye anafahamu vizuri sana. Kwa hiyo kucheza katika nafasi ya ulinzi kwake sio surprise. Kuna mchezaji mmoja alikuwa Namungo alikuwa amevaa jezi nambari 19. Raia wa Ghana.
Ni defender.
Anaitwa Manuel, yes, defender. Naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameperform vizuri sana. Taarifa ambazo ninazo, naye yupo pia katika majaribio ya kujiunga na klabu ya Namungo. Nimeona kwa seri yake ya uchezaji, utulivu wake na namna ambavyo amecheza mechi ya leo, basi nafikiri ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kaisaidia sana timu ya Namungo. Kwa
Kwani shida nini?
Wape salamu.